Lakini hapa tuna product nyingi. Angalia, nimeona bidhaa zile za watu wametengeneza packed kutoka Iringa. Bidhaa nzuri ambazo zile ni soko la watu wetu. Tunafanya na tutengeneze uzalendo wa kuuza bidhaa ndani, utalii na bidhaa za ndani. Vikundi vidogo vidogo vinauzalisha bidhaa vitapata soko kupitia utalii huu. Tumepita hapa bidhaa nyingi sana za kiasili na kila kitu. Haya mambo naomba niwaambie Watanzania wenzangu, tukiyafanya hivi kwa umoja wetu tutabadilisha nchi yetu hii kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sisi Watanzania ni matajiri. Leo hii ukiangalia hifadhi ya nini ya Burigi kule Chato, Mheshimiwa Rais juzi amedeclare Selous ikatwe na bunge tumeshalizia, inakuwa hifadhi ya taifa. Kwa hiyo naomba niwaambie, katika bara la Afrika nchi ambayo inawezekana ikawa ni kubwa sana katika swala zima utalii ikawa ni Tanzania. Na mimi naamini kama sisi wa Tanzania tutathubutu katika ajenda ya utalii, ndani ya muda mfupi sana tutafanya mapinduzi makubwa, watu wengine watakuja kutushangaa kabisa. Naomba niwaambie, lakini lazima tuthubutu. Na kwa kiwango kikubwa tulichelewa sana kutangaza mambo ya utalii, lakini kama kwa hili nilivyoiona, wakuu wa mikoa hapa mlichokifanya ni jambo kubwa sana. Ndio maana nasema mimi ninawasifu sana. Na katika hili naomba niwaambie wakuu wa mikoa wote nitawakabidhi vyeti vya kukuza utalii, na cheti hicho nitakisaini ni cheti cha heshima wakuu wa mikoa ninyi wa Nyanda za Juu Kusini kwa kufanya jambo hili. Vyeti hivyo nitaviangalia siku gani ya kuja kuwakabidhi siku ya heshima kwa hili jambo mlilofanya. Maanake mmefanya jambo linaloendana na matakwa ya Mheshimiwa Rais, linaloendana na ajenda ya Mheshimiwa Rais kwa swala zima la kukuza uchumi. Lakini mimi niwaombe wenzetu Wizara ya Utalii na Maliasili, mimi nimeshukuru sana, nimeona watendaji, saidieni wizara kutangaza kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi nimeona kwamba mnafanya kazi kubwa. Kwa kweli mimi nawapongeza sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Hii kazi mnaofanya ni kubwa, endeleeni kuifanyia kazi. Lakini waombe sana connection ya vikundi vyetu vya sanaa. Tutengeneze vikundi vya sanaa iwe sehemu moja ya kusaidia swala zima la utalii. Kuna mtu mwingine anataka kuja kuona ngoma za Kimasai zinavyochezwa. Najua hili jambo linafanyika kwa kiwango kikubwa, lakini tuliongeze hili. Tukilifanya vizuri, imani yangu kubwa Tanzania tutafanya vizuri. Na hifadhi ya Katavi na Homera, ninakuwa naona sana wanasimama wanasema Katavi tuna hifadhi. Hey, na hifadhi ya Katavi ni hifadhi muhimu kweli, lakini Watanzania wengi hawaifahamu na hata baadhi ya wageni wengine hawaifahamu. Na hifadhi, nimeshangaa siku nimekutana na twiga mpaka wa ajabu. Nikasema hivi twiga kashatangazwa kweli kuna twiga wa ajabu kule? Twiga mkubwa kuliko wote wanapatikana Katavi, watu wanalijua. Na ni mweupe. Hatujawahi kumuona. Wengine tunapita pale Mikumi tuna vitwiga vingine kama mbuzi. Tunajua ni twiga. Kumbe kuna twiga wa ajabu wanapatikana huku. Kwa hiyo mimi naamini tukiendelea kuweka spirit hii, nchi yetu itasonga mbele. Lakini kubwa zaidi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake haya makubwa. Leo hii ametununulia ndege kama nilivyosema mwanzo, na jana tumeona umesaini mkataba mwingine wa kununua Airbus zingine, ndege zingine zinaongezeka, viwanda vya ndege vinaimarisha, uwanja wa ndege wa Iringa nao unaimarishwa, ndege imeshaanza kuja na uwanja unaimarishwa. Eneo hili lote manake kila block ujenzi wa viwanja vya ndege karibuni 11. Lengo kubwa ya ajenda ya Mheshimiwa Rais, swala zima la utalii usonge mbele.